Karibu sana msikilizaji wa Star Extension Radio, mimi ni Paul William, tuko tunaendelea na habari yetu, na sasa wacha tuungane na mwakilishi wetu kutoka huko Moba.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, tunamikaribisha kuweza kufata taarifa ya habari katika lugha bora la Swahili kutoka hapa tarafani Moba. Taarifa hii ya habari itasomewa na mimi Lucien Lienda Seko. Upande wa fundi umeshikiliwa naye Chief Executive Athanase Mukea, sisi wote tukiwa chini ya uongozi wake Coordinator Christian Bjorgen. Na kwanza fuateni vichwa vya habari. Sultani wa Sheferi Kayabala hapa tarafani Moba, Bibi Kayabala Mateso Kaseke Jacqueline alifariki siku ya tano tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2018 pale maeneo ya Moba Port. Na baba mmoja mwenye umri wa miaka yapata 37 amefariki baada ya kujitundika hapa Kirungu maeneo ya Kitenta. Mwili moja pasipo uhai wa kijana mwanamke mwenye umri wa miaka 16 uliweza kuogotwa mwanzo mwa juma iliyopita pale Kala eneo ya Musanda. Mengi mutayafata baadaye. Na yapata nyumba 16 iliweza kuanguka na zingine kubaki ndani ya maji baada ya kuvuma kwa ziwa Tanganyika mwisho wa mwezi wa 5.
Star Extension Media Pro.
Habari kamili. Kwanza, kama mnatufata pote mnapatikana kupitia Star Extension Media Pro, mnaweza kutufata hata kupitia mitandao ya kijamii Facebook andika Star Extension Moba ama Star Extension, hata kwenye YouTube andika tu Star Extension utapata taarifa yetu ya habari kwenye YouTube.
Star Extension Media Pro.
Habari kamili. Kwanza tunafungua taarifa yetu ya habari na habari hii ikiwa ya huzuni. Sultani wa nchi ya Kayabala, Mama Kayabala Mateso Kaseke Jacqueline aliweza kufariki siku ya tano tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu. Habari hii iliweza pia kuhakikishwa naye administrator wa tarafa ya Moba Mumbere Kageni Didier katika tangazo ya huzuni ya kiserikali ambamo kiongozi huu wa tarafa aliweza kutuma salamu ya rambirambi kwa familia na kwa masultani na pia kwa wakaaji wote wa Moba. Basi tunamiomba tu muweze kufata sauti ya sultani wa Kayabala Bibi Mateso Kaseke Jacqueline wakati alipokuwa mzima katika kipindi kia Tuvumbue kyake Dalios Kaputa. Tufate.
Mjambo sana baba journalist. Bon, jina ya Kayabala inatokea kwa chef moya Kayabala, yani ni troisieme chef wa usultani wa Kayabala, chef wa tatu njo balikuwa banamuita, ilikuwa surnom, njo balianza kumuita Kayabala. A partir ya pale njo chefferie yote inaanza kuitwa tu chefferie Kayabala. Zamani ilikuwa balikuwa banaita chefferie Mitenge, jina ya Kayabala wa kwanza. Chefferie ya Kayabala iliweza kutiwa mu 1927. Chefferie yangu ya Kayabala inafanya mipaka na chefferie Manda, inafanya mipaka na chefferie Kansabala, chefferie Nganye na territoire ya Pweto.
Star Extension Media Pro.
Na kama tulivyomiambia katika vichwa vyetu vya habari, baba moja mwenye umri wa miaka 37 ameweza kufariki baada ya kujitundika ndani ya uwanja wa nyumba yake usiku wa siku ya tatu tarehe 29 mwezi wa 5. Ilikuwa ni ndani ya kata Kongo, mtaa wa Kapulo, eneo ya Kitenta. Mengi zaidi tufate naye Dalios Kaputa aliyefika mahali ya tukio. Moba Port. Yapata nyumba 16 imeanguka na zingine zikibaki ndani ya maji na huku wakaji wengine wakiziama manyumba yao. Hii ni baada ya kuvuma ziwa Tanganyika, tukio iliyotokea mwisho wa mwezi huu wa 5. Eneo lililoguswa zaidi ni nyumba zile zinazopatikana kando kando ya ziwa Tanganyika ndani ya antene ya Moba Port Kata Regeza na ile ya ndani ya kata Katele. Duru za panafasi nasema iliweza kukumbwa kabisa na janga hili. Kwa hiyo waanga wanatoa mwito kwa wakuu viongozi wa tarafa ya Moba na watu wa moyo mwema kuweza kuwakimbilia. Mengi zaidi tufate naye mwandishi wetu Bonaventure Tabu Kalungwe aliyekuwa pale Moba Port.
Tukio ya karibuni ni lile la siku ya kwanza tarehe 28 na la pili 29 Mei mwaka 2018 ambayo ilisababisha kusimikwa kwa kazi mbalimbali ya kando kando ya ziwa, kutofunguliwa kwa ofisi fulani yenye kupatikana maeneo ya bandari kubwa na ndogo kama vile DGM, Maritime na nyingine, kwa sababu kujaa kwa maji ya maeneo hayo ya kazi zao. Nyumba nyingine zingi za block Kituku na block Por kushambuliwa na maji mengi. Kwa jumla nyumba 6 ya block Kituku imebomolewa na nyingine 10 ndani ya block Por. Fidel Egit ni muanga anashuhudia tukio.
Kenye kinasababisha maji yote ifike kuingia katika mtaa wetu ni Kapanga ametoboka fasi moja, ndio maji yote mvula ikipiga maji yote kunaingia ni paka huko kwetu. Na hivi manyumba ingine imeshaanza kuanguka, na hata ukiangalia kile kichanja kimeanguka, ni kuhusu maji. Kapanga kipindi mvua ilikuwa inanyesha, maji ilikuwa inakuja, lakini hapa sasa inakuwa ni Tanganyika kivuma. Kapanga ameshaacha maji ingine. Tanganyika kivuma tena anakuja kuongeza pale maji ya nini ya Kapanga. Anakuja chini kwa chini na maji inakuwa yanaenea ndani ya manyumba mpaka hivi sasa ukiangalia ndani ya manyumba watu wote wanaishi ndani ya maji.
Upande wake komiser maritimu wa tarafa ya Moba alisema jambo hili sio la mara ya kwanza, bali linatendeka kila mwaka wakati kipwa, hasa zaidi ikiwa kama mvua ilikuwa nyingi. Toma Kiesa Kipili anajieleza.
Ili tukio nili vivre mu 76 78, ilikuwa hii portion yote tunaikana, ilikuwa ni fasi mlikuwa maji, donc ni maji ya Tanganyika. 98 Tanganyika lijikokota. C'est pourquoi ilionekana batu sasa wakaona kama bale kusoma parcelle baka occasionner kwanza kujenga mule fasi aliacha mnakuwa ichikavu, banaanza kujenga kama ina hii inondation tunapata hapa sio tu ya mvua mena hapa sasa ni Tanganyika. Tanganyika naye haina kusema kama hapa sasa unaweza kusema nono agitation mpaka mwezi wa 7, agitation mwezi wa 6, ndio uangalie ni mwezi wa 5 mvula ilikwenda ilishakatika, mena agitation ya laki sasa.
Tukumbushe kusema wakati wa maeneo hayo wanahofiwa usalama mdogo wenye kusababishwa na mvua ama kuvuma kwa Tanganyika, hasa zaidi mwezi huu wa 5 kuliko ule wa 7 iliyo kawaida kwa Tanganyika.
Star Extension Media Pro.
Na tutoke pale maeneo ya Moba Port turudie tena pale maeneo ya Kala kwa habari tu inayohusu afya. Daktari mkuu jimboni Tanganyika alifanya mkutano na vikundi mbalimbali weekend iliyopita pale mjini Kala. Mkutano ulikusanya Bumvwano bwa Batabwa, Sultani Malibu, kanisa la Katolika, mganga mkuu wa eneo ya afya ya Kansimba pamoja na mashirika la ulinzi. Kiini cha mkutano ilikuwa ni kutatua mizozo uliojitokeza miezi michache baada ya kuhamishwa kwa senta ya zamani iliyokuwa ndani ya lokalite Kisakala na kupelekwa kwa hospitali kuu mulokalite Kasuku mwezi wa 7 mwaka 2017. Wakaaji wa Kala wamekuwa sasa hivi wakidai kurudishwa kwa senta hiyo mahali pake, wakishtumu waganga kustojali wagonjwa wakati wanapofikishwa kwenye hospitali pamoja na kupanda kwa bei ya matibabu. Ni taarifa ya mwandishi wetu Bonaventure Mupoto kutoka Kala, imesomwa studioni naye Boniface Mutanda.
Senta hiyo ya afya iliyohamishwa ilikuwa wakati wa mapigano kati ya Waelema na askari jeshi pale Kala. Miezi michache baada ya kuhamishwa kwa senta hiyo, wakaaji wa Kala walitoa malalamiko ili senta hiyo irudishwe mahali pake. Malalamiko hayo yalikuwa katika kibarua ambacho walipeleka kwa Sultani Malibu na wanaohusika na utunzi wa hospitali ya Kala. Katika kibarua hicho, wakaaji walishutumu kupanda kwa bei ya matunzo na kustojali wagonjwa wanapofika kwenye hospitali, kama vile kitanda cha kulalia kilichokuwa na bei ya 3500 francs congolais kwenye senta ya zamani, kwa sasa kililipishwa na 10,000 francs congolais kwenye hospitali. Walishutumu pia waganga ambao walikuwa wakiomba fedha kabla ya matunzo.
Mtajua kwamba jambo hili imetupiliwa mbali na daktari mkuu wa hospitali ya Kala. Kwake daktari mkuu jimboni Tanganyika aliyekuwa nafasi ile ameshutumu uongozi mbaya wa hospitali kwa kutohusisha shirika la raia. Alain Alingi ameomba kwa kanisa la Kikatoliki inayoongoza hospitali kuweza kuhusisha shirika la raia katika uongozi. Baadaye aliruhusu senta ya zamani yaanze kutumika kama kituo cha afya ikishirikiana na hospitali kuu ya Kala kwa kusubiria jibu kutoka mjini Kinshasa, jambo ambalo lilifurahisha washirika kwenye mkutano.
Star Extension Media Pro.
Na tukibaki tu pale pale maeneo ya Kala, basi sasa hivi tuongelee kuhusu elimu. Mitihani ya mwisho wa mwaka wa masomo ya kiprimari iliyoanza siku ya 4 tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu iliweza kufika mwisho siku hii ya 5 tarehe 1 mwezi wa 6 eneo nzima ya DRC. Kwa hiyo hapa tarafani Moba mitihani hiyo iliweza kufunguliwa rasmi kwenye shule la kiprimari Kirungu, ikiwa ni moja ya masenta iliyotayarishwa kwa mitihani. Baada ya kuhojiwa na wapasha habari wetu hapo Kala, kiongozi wa senta ya Kala Kabambale Kafindo anajulisha ya kuwa mitihani imepita vizuri, kwani hakuna tukio mbaya iliyojitokeza huko. Tuwajulishe ya kuwa yapata wanafunzi 184 wakiwemo wanaume 91 na wanawake 93 ndio walioshiriki kwa mitihani hiyo pale maeneo ya Kala. Tukibaki tu katika habari hii, presidenti wa Anapeco antene ya Moba Kalenga Maurice Ziko aliweza kufurahishwa na ulinzi ulioonesha wazazi wa wanafunzi wa hapo Kabalozi kwa kusindikiza wanafunzi wao ama watoto wao kwa kwenda kufanya mitihani yao pale Kala. Kwa lakini aliweza tu kuzunishwa na mwenendo mbaya wa kiongozi moja wa shule la kiprimari Katonge. Huyu anashutumiwa wizi wa pesa iliyolipwa na wanafunzi mbele ya kupitisha mitihani. Kalenga Maurice Ziko kwenye mic ya Brett Kisimba.
Anza kabisa na huzuni pale Kala. Wakati nimefika kabisa, kulikuwa epe Katonge, kulikuwa watoto karibuni 17. Wale watoto walikuwa nje, walisema hawajalipa, lakini wao walisema walilipa na mwalimu wao alisema alilipa, lakini ubovu wa bahati direkta wabo hakuwa pale. Na pale tumekamata jukumu letu sa vile wazazi tumehakikisha wa kusema wazazi wailipa, ni pale nimesema waingie ndani. Pili ni furaha yenyewe mimi naona pale Kala, vraiment mimi nafurahi sana kwa wazazi wa pale Kamakubi. Kamakubi epe Kamakubi inapatikana pale Kabilozi, baba mtangazaji. Nakuta Kala president wa comité de parents pamoja na directeur wa ile masomo waliakompanye wale watoto kutoka Kabalozi mpaka Kala. Ile ni kitu moya inanimarke maisha yangu.
Star Extension Media Pro.
Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro popote munapatikana, basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Kama mulikuwa nasi, tuwakumbushe vilivyokuwa vichwa vyake. Sultani wa Sheferi Kayabala Bibi Kayabala Mateso Kaseke Jacqueline aliweza kufariki siku ya 5 tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2018 pale Mobapo. Baba moja mwenye umri wa miaka yapata 37 aliweza kufariki baada ya kujitundika hapa Kirungu maeneo ya Kitenta. Mwili moja pasipo uhai wa kijana mwanamke mwenye umri wa miaka 16 uliweza kuogotwa mwanzo wa juma iliyopita maeneo ya Kala eneo ya Musanda. Na yapata nyumba 16 iliweza kuanguka na zingine kubaki ndani ya maji baada ya kuvuma kwa ziwa Tanganyika mwisho wa mwezi wa 5 pale maeneo ya Mobapo. Basi tunafika mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa tarafani Moba, iliweza kusomewa na mimi Lucien Lienda Seko. Upande wa ufundi nilisindikizwa naye Chief Executive Atanas Mukea, tukiwa sisi wote chini ya uongozi wake Coordinator Christian Biorgen. Basi popote mnapatikana, tunawasitu bakieni kando ya radio na television ya Star Extension Media Pro kutoka tarafani Moba. Kwa niaba ya watangazaji wote wa Star Extension Moba, mimi Lucien Lienda na mishukuru na ninawaaga kwa herini.